Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani simwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tumefika katika viwanja hivi, lengo letu kubwa na makusudio kufika hapa kila siku ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja na Muhammad ni mtume wake. Mimi wananiita Salim, sijui wewe nikumbushe jina, wanakuita nani?
Naitwa Henok.
Henry.
Henok,
Oh, Enoch. Asante sana. Enoch, wewe Muislamu ama Mkristo?
niko katikati.
Oh, uko katikati.
Katikati mbaya zaidi.
Asante sana. Sasa kama uko katikati, karibu katika Uislamu. Je, uko na swali ungependa kuuliza? Maana tutakukaribisha katika Uislamu.
Hii Quran mnatumia ni moja ama kuna vitabu vingine mnatumia kama Waislamu?
Qur'ani sisi tunatumia Qur'ani ni moja. Hakuna kitabu ambayo tofauti na Qur'ani, inatumika Qur'ani. Na Qur'ani ndio huda nas 17:9 Qur'ani. Qur'ani ndio tunatumia na pia tunatumia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ni matukio aliyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona? So inakuwa ni dalili mtume kafanya hivi, mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mwendo wake
Sikiza inasemaje 17:9 Qur'an.
17 ndio hii, eh? 9 ndio hii. Hakika Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyoka kabisa.
Hakika Qur'ani hii inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa kabisa. Yaani Qur'ani ndio huda linas, ndio mwongozo. Sawa eh? So hata kitabu kwa mfano hadithi ikaenda kinyume na Qur'ani, hiyo hadithi inatolewa. Maanake Qur'ani ndio kila kitu, ndio mwongozo. Sawa eh? So hadithi ikiwa kidogo tunaona imepinda na Qur'ani, hiyo hadithi inaondolewa.
Hamsomi hiyo?
Hiyo haiwezi kubalika katika Uislamu. Manake Qur'ani ndio huda linas. Qur'ani ikisema hivi ndio hivyo, hadithi inakuja ina support yale Qur'ani imetuelezea. Ndio haki ilivyo.
Oh.
Qur'ani ndio mwongozo kwa ajili ya watu wote.
Na hiyo inaitwa tafsiri ya Mayunga ama Maunga ni ya nini? Na kuna ingine inakaa kama storybook za primary.
Hiyo sijui. Ukisikia tafsiri ya Mayunga, tafsiri sio Qur'ani tofauti.
Tafsiri sio Qur'ani, ni lugha.
Tafsiri maana yake ni translation. Sawa? Aliye translate mtu anaitwa Mayunga, alikuwa ni shekhe huko pande ya Tanzania.
Ukisikia
Hii nayo imefanyiwa tarjuma.
Qur'ani hii ni tafsiri
Hii imefanyiwa tarjuma na mtu anaitwa Abdalla Farsi aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya baada ya kutoka katika Zanzibar akaja Kenya akawa kadhi mkuu wa Kenya, ndio amefanya tarjuma hii ambayo akatafsiri hii Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili.
Allah
Sawa eh? So hiyo ni translation, lakini Qur'ani ni moja tu peke yake duniani.
Alafu vitabu vingine vilivyotangulia kabla hii Quran mnaiamini?
Tunaziamini vizuri sana na zilizotangulia zimetajwa. Qur'ani 2:121 zimetajwa zile zilizotangulia.
moja 121.
Qur'ani 2:121.
Angalia hapo. Na wale katika ahlul kitab
Na wale katika ahlul kitab,
tuliwapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi,
tuliwapatia kitabu Taurati, Injili na Zaburi. Nasikia walipewa vitabu Taurati, Zaburi na Injili. Sawa? Na Mungu akaleta sasa hii Qur'ani. Nanipata vizuri eh?
wakakisoma kama ipasavyo kukisoma bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile. Hao huamini hii Qur'ani wakasilimu.
Nasikia eh? So wakisoma hizo vitabu wao huwa wanasilimu, kwa sababu hizo vitabu vyote vimetoka kwa Mwenyezi Mungu mmoja na njia yake ni moja. So zote zilikuwa zinaongoza watu kuwa Waislamu. Hakuna kitabu kilikuja kikaongoza watu wawe katika dini nyingine. So hizo vitabu vimetoka kwa Mwenyezi Mungu na wote walikuwa ni Waislamu.
Na nyaraka za, yani nyaraka mnaiamini?
Nyaraka ziko inaitwa pages. Sufi Ibrahimu wa Musa ziko
Za Paulo kama zenye.
Za Paulo hapana.
Hiyo barua ya watu
Za Paulo ni barua, ni barua, alafu ni barua za watu.
Hapana.
So za Paulo hatuwezi kuziamini kwa sababu za Paulo zina mambo ambayo kidogo hayaingiani vizuri.
Nilisikia pasta huko akisema mwenye alipewa nyaraka kama mnavyoamini nyinyi Waislamu sio mwingine ni Paulo, kumbe ni nyaraka za Abraham.
Paulo amepatiwa kitu inaitwa hajapewa yeye, kaandika barua.
akaandika barua
Yeye alikuwa akiandikia watu barua.
kama Warumi aliwaandikia, Kristo akawaandikia
Unaona, anaandikia letter to wa Korintho, letter to this. Unaona, yeye ndio anaandika kwa niaba yake. Na kuna vitu alikuwa akiongea ndani, ni vitu ambavyo inamconcern yeye, sio watu. Na ndio unaona akimaliza katika zile nyaraka huwa anasalimia watu.
Paulo mtume wa Korintho,
Alisalimia watu naona mbele na
Kwa sababu ni ukiandika kuna utaratibu wa kuandika barua. Ukimalizia una nini, barua haiwi maneno ya Mungu. Hapana. Barua ni barua, kitabu Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu tofauti na barua. Manake Qur'ani Mwenyezi Mungu anamsimulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo yaliyotokea, mambo yaliyofanyika, nini vitu kama hivyo, mambo mengi sana.
oh, niliona hapa msomaji akisoma nini vile vitabu uliniambia mnaiamini, kaona tuende hiyo Injili alafu
Taurati, Injili, Zaburi,
Injili hakuna saa hii.
Injili.
Manake injili ambayo tuko nayo ni ya Mathayo, injili kama alivyoandika Mathayo. Mathayo hajulikani ni mtoto wa nani, hajulikani yeye alitoka wapi.
ndio nataka tuende huko bwana, sio hata Mathayo, Luke 1:1, Luka 1:1.
Luka 1:1 nayo ni bala ingine, kwa sababu hii ni ya Luka, ametunga mwenyewe.
Oh, kwa sababu ameandika Luka 1, hata tusome hapa Luka 1:1.
Luka 1:1 katunga yeye mwenyewe, kaweka vitu vyake.
Kwa kuwa, angalia, ndio hiyo Luka 1:1. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia.
Hapo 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 sasa. Kumaanisha hii ni story ambayo ilihadithiwa.
Mtu alipiga story
Ya ni story walihadithiwa, na story inaweza kuwa ni wrong kwa sababu anapigiwa tu story. Mtu hakuna injili ya Yesu
So injili ya Yesu iko wapi?
hakuna leo duniani, hakuna leo
saa hii. Injili ya Yesu zilipotea, hizo zote zilipotea, ndio unaona ikaletwa Qur'an. Haiko. Huyu anasema ni habari tu, watu walitupigia story, na yeye kwanza anasema hii aliyoandika ni utafiti wake aliyofanya, hizo ni research. Ni kama wewe ufanye research ya Kenya imepata independent hivi, kulikuwa na Maumau, kulikuwa na watu ambao wanani, kuna era utaweka kwa sababu haukuwako. Unaona? Utaweka era. Utasema walikuwa 7 Kapenguria, sijui nini, hao ndio walikuwa Maumau, kumbe hao sio Maumau, kuna Maumau walikuwa. Unaona? So kuna vitu utafanya era.
So naona hata ni kama walitofautiana katika kifo cha Yesu. Hiyo
Sio kifo ya Yesu peke yake, wametofautiana mpaka mambo ya malaika wale walikuwa kaburini, wametofautiana mpaka na nguo aliyovaa Yesu. Wengine wanasema ni ya zambarau, wengine wanasema ni ya red, wengine wanasema hivi. Wanatofautiana mpaka kubeba msalaba. Wengine wanasema Yesu alibeba msalaba mwenyewe, wengine wanasema ni uongo, alisaidiwa. So ni conflict iko kwa sababu hawako na utafiti kabisa. Kitabu ambacho kimetoka kwa Mungu hakifai kuwa na contradiction ndani yake. Kinafaa kikisema huu ujumbe unakuwa ndo huo huo ujumbe.
hata masaa
Mpaka masaa mwingine anasema hapana ilikuwa saa 9, mwingine anasema ilikuwa saa 3.
saa 9, saa 6,
saa 6, saa 3, mwingine wa 6.
Sasa unaona, so hii yote ni contradiction, na Mungu anamaliza Qur'ani 4:157 anatueleza lazima ipatikane hiyo, kwa sababu ni story wanajaribu kucreate.
57. Hii ndio ukweli sasa.
Sikiza habari.
Qur'ani 457. Haya, 457.
157.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao.
sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishia mtu mwingine wakadhani Nabii Isa.
Teremka. Asante.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Sikiza tena, Mungu anasema wale waliohitirafiana katika hakika ya kumuua Nabii Isa. So kuna hitirafu, ndio unaona mwingine anasema saa 2, mwingine saa 3, mwingine saa 9.
Saa 9
Malizia.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili,
Tena Mungu anatuambia hawana uhakika juu ya jambo hili, kwa sababu kama ni jambo la uhakika ingeelezwa kauawa siku fulani saa fulani, yani imewekwa uhakika, maanake ni kitu ambacho kinategemewa na watu wengi. Malizia.
la kuwa kweli wamemua Nabii Isa, isipokuwa wanafata dhanna tu,
Sasa ni kitu ya kudhania, ndio unaona Luka ametunga zake kando na huyu mwingine yake. Malizia.
na kwa yakini hawakumuua, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Na kwa uhakika. Yaani Mungu anasema hawakumuua. Yaani ni jambo tukio ambalo halikufanyika. Ndio unaona kila mtu ako na shaka nalo jambo hilo, kwa sababu lau lingefanyika tukio wote wangekubaliana na kauli moja, waseme kaka huyu kasulubiwa saa 3, ukienda kwa huyu akwambie ni saa 3, iwe ni ujumbe moja. Lakini kila mtu anapeana stori yake kivyake, kwa sababu ni jambo ambao haliko, ni jambo linatakana kuundwa liingiane, lakini haliingiani.
Halina ukweli.
Oh, ndio nakumbuka kweli najua nilifanya CRE kwa high school. So nakumbuka tukisoma kwamba Yesu alienda mlima, yeye akaomba anusuriwe, aondolewe niyo the cup of death. Yes, hatukuambiwa kama aliondolewa.
Ndo aliondolewa.
Aliondolewa.
Kuondolewa aliondolewa. 5:7 kitabu cha Waebrania aliondolewa kwa sababu yeye anasema 7:7 Mathayo, ombeni mtapewa.
Waebrania
Sasa atakwambiaje uombe utapewa wakati yeye anaomba hapewi?
Na yeye ni mtume.
Na yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, alipoomba alipewa.
sasa sikiza hapa 5:7 kitabu cha Waebrania.
5:7 aliondolewa.
Yeye siku hizo za mwili wake
Yeye siku hizo za mwili wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
yaani alimuomba yule awezaye kumwokoa katika umauti.
Nimewahi pita hii.
Maombi na dua pamoja na kulia sana
Na ndio akaenda katika mlima wa Mizeituni akalia sana, akasema niondolee hiki kikombe.
na machozi akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Akasikilizwa.
Hii andiko nimewahi pita.
5:7 akasikilizwa.
Mungu alimsikiliza.
Ukisikia umesikilizwa, maanake jambo lako limekubalika.
Imetimia.
Na yeye kaomba aondolewe kikombe. So Mungu kamsikiza kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na yeye anakuambiaje 7:7 Mathayo?
7:7 Mathayo. Hii mambo ya Mathayo 7:7 inasema nyinyi 7:7, sorry.
7:7 kitabu cha Mathayo.
Ombeni nanyi mtapewa.
Yeye ndiye anakuambia ombeni nanyi mtapewa. Alipotangazia watu, yeye akaenda kujaribu kuomba ndio apewe. Alipoomba akapewa. Na ndio unaona ombeni nanyi mtapewa. Tena Mungu anasema huyo hatokufa, kwa sababu watu wanataka kumua. 51:18 Isaya.
51
18 Isaya.
51:18 Isaya.
Na hii mambo ya kifo cha Yesu ndio imefuruga mambo mengi sana watu wameleta duniani. Wameleta furugu nyingi kuhusiana na hii, kwa sababu ndio utakuja udanganywe ati leo ulibebewa dhambi zako, wakati dhambi zako uko nazo mpaka utubu kwa Mungu.
Ana umebeba peke yako.
Naye Bwana
51:18 kitabu cha Isaia.
51:18, sorry, 51:18.
18 kitabu cha Isaia.
Hapana hata mmoja wa kumuongoza miongoni mwa wana wote walio wazaa, wala hapana hata mmoja wa kumshika mkono miongoni mwao wana wote aliyowalea.
Naam. Naam. Naam.
Maombi haya mawili yamekupata.
Naam. Naam.
Ni nani aweze kukusikitikia ukiwa na uharibifu na njaa?
Ngoja kwanza, 51:18 Isaya.
Ngoja ngoja nakupatia Zaburi 117:18.
Labda imetoka tu, haina tatizo.
Hiyo hata nikupatie hiyo, hiyo iko sawa sana. Zaburi kwa hapo, Zaburi 117
Ikitoka tu ziko nyingi tu.
ziko nyingi, haya ziko
Ziko nyingi na nitasafiri ingine tu.
haya 118:17. Sitakufa, sitakufa, bali nitaishi, nami nitaisimulia matendo ya Bwana.
Asante.
Sitakufa, bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana.
Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife.
Asante sana, ziko nyingi sana. 12:38 kitabu cha Mathayo.
12 38.
38 kitabu cha Mathayo. Sikiza mfano aliopeana pia pale.
12 38.
38 kitabu cha Mathayo.
Mambo ni ya Mathayo basi.
Aya zipo nyingi tu.
Aya ziko tu hapo. Baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Asante. Asante.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Ila sikiza, watu wamekuja kwa Yesu anamuuliza, tunataka kuona ishara kwako. Akawaambia hamtapewa ishara isipokuwa ishara ya nabii Yona. Sikiza habari sasa.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Yesu anasema vyenye Yona alivyokuwa katika tumbo la samaki siku tatu mchana na usiku, hivyo hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa
Nchi
Yona wakati alikuwa tumbo ya samaki alikuwa amekufa ama alikuwa hai?
alikuwa hai.
So naye Yesu anasema hivyo hivyo ndivyo yeye naye atakuwa. Yesu naye atakuwa hai siku tatu, sio mambo ya kufa. Kwa sababu anasema vinye Yona alivyokuwa hivyo hivyo ndio mimi nitakavyokuwa. So Yesu hajakufa. Lau angekufa angetoa mfano wa Yona. Yona alikuwa siku tatu, tena Yona alikuwa akimuomba Mungu, anamlilia Mungu akiwa katika tumbo ya samaki. Hivyo hivyo ndio Yesu anasema siku tatu na mchana atakuwa hai, hatakuwa maiti.
Oh, ndio maana Qur'an nasema alifishwa alafu akachukuliwa.
Yaani Mwenyezi Mungu alimnyanyua kutoka kwa wanadamu kwa sababu alijua hawa wanataka kumwangamiza nabii wa Mungu na yeye ameomba anusuriwe. So Mungu anamnusuru because Mungu ukimuomba dua anakusikiza. Tena wale ni manabii wa Mwenyezi Mungu, Mungu anawasikiza.
Oh, swali la mwisho. Hii mwandishi wa hii Qur'an ni nani? Ni watu ama ni
Asante. Hii Qur'ani,
na ni mtu mmoja ama ni watu wengi?
asante sana. Hii Qur'ani the original writer, mahali ilipoandikwa ya kwanza imeandikwa na malaika. Ilipoteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa inaandikwa na maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba ni wale watu waliomuona Mtume na wakamwamini. Maswahaba wa Bwana Mtume ndio wakaiandika kulingana na utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini the original imeandikwa na malaika. Tena hii Qur'ani imeteremka katika usiku wa Lailatul Qadr, imeteremka katika mwezi wa Ramadhani. Hii Qur'an ndio ilianza kuteremka katika huo usiku. Yaani tunajua mpaka usiku iliyoteremka hii Qur'ani imeteremka katika usiku wa Lailatul Qadr. Tena mwezi wa Ramadhani ndio imeteremka, ambao saa hii tumebakisha siku kadhaa tuingie katika mwezi wa Ramadhani ndio tufunge saumu. Lakini the original writer ni malaika wa Mwenyezi Mungu, na original writer wa Zaburi, Injili, nini zote ni malaika wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu zote zimehifadhiwa katika kitabu ambacho kiko kule na malaika wamekihifadhi kila kitu, ndio mwanadamu asije akaruka chochote.
Na hiyo na 8:11 Qur'an na ni kama sikuelewa kidogo.
8:11 Qur'an,
8.
80:11, 80:11
Utasoma Abasa 80:11 ndio hiyo Abasa, eh? Si hivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwao malaika, waandishi wa Mwenyezi Mungu, watukufu wacha Mungu.
iko.
Hawa ni mascribes ama ni?
Hawa ndio waandishi, ni malaika ndio waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Waandishi malaika, waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Inapoletwa jambo wanaandika, kisha inatolewa na malaika Jibril anampelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So hiyo kitabu inahifadhiwa ili watu wakicorrupt ile wameletewa hapa duniani, ile inabaki intact. Chochote walichoambiwa ndio hicho kiko pale. Maanake malaika ndio waandishi wa Mwenyezi Mungu, wanaandika chochote wanachoamrishwa. Tena malaika hawaasi, wao wana take the amri ya Mwenyezi Mungu, wanatekeleza namna Mwenyezi Mungu anavyoamrisha. Yeah.
Sawa sawa sawa.
So nini kinakuzuia zaidi kuwa Muislamu?
Maanake mimi naona chance iko ya kuwa Muislamu, kesho haujui itatokea nini. Wala usije ukapanga mambo ya kesho, panga mambo ya leo wakati unapumua. Kuna wengi waliopanga mambo ya kesho hawakufika. Na kuna kitu, kuna malaika mmoja anaitwa Malakul Maut, hajali na mtoto, hajali na mama, hajali na mwanaume, hajali na waziri, hajali na rais. Akija huwa anang'oa roho ya kila binadamu. Yaani muda ukifika, kama ni mtoto mdogo ananyonya, yuko katika nini, hali ya kunyonya, Malakul Maut akitumwa na Mwenyezi Mungu anakuja anang'oa roho ya yule mtoto. Akitumwa kung'oa roho ya waziri anakuja anang'oa. Akitumwa kung'oa roho ya rais wa nchi anakuja anang'oa. Yaani ule malaika hajalishi na chochote, wala hajalishi na mipango ya mwanadamu. Wewe umepanga nitajenga, nitaoa, hata kama hujaoa, akija Malakul Maut anang'oa roho yako. Ikifika muda wako ametumwa, anang'oa. Haangalii ukubwa wala udogo, haangalii utajiri, haangalii security ambayo uko nayo. Kuna watu wanaweka security, wamejaza hizi za stima, wamejaza, ameweka bodyguard karibu 300 zinamchunga, lakini akija Malakul Maut anang'oa roho, watu wanamuona mtu anazunguka chini, anagonga chini, asaenda na hiyo roho, amana ya Mwenyezi Mungu, hazuiliki yule.
Za stima za umbwa za wa hazuiliki yule, hazuiliki
So wakati umepata golden opportunity ya kuwa Muislamu, kuwa Muislamu, kwa sababu ukifa hali ya kuwa sio Muislamu, basi motoni itakuwa ni makazi.
Kuna moto eh?
Kuna moto wa Jahannam. Ai, 15:2 Qur'ani, kuna moto wa Jahannam.
babu,
Tena watu wanaoingia motoni ni wale ambao waliukataa Uislamu, waliona haki kisha wakaikataa.
wakaikataa.
Ni hatari mno.
Kama vile saa hii tunakueleza haki na ukajua ni haki ukakataa.
Sikiza habari.
Mara nyingi wale waliokufuru watatamani huku motoni,
Mara nyingi yani watakuwa ni motoni, wanaunguzwa motoni, watatamani wakiwa motoni.
lau wangelikuwa Waislamu.
Lau wangelikuwa Waislamu, kwa sababu ukiwa Muislamu Allah kwa rehema yake anakuingiza katika janna. Sio kwamba sisi Waislamu ni wazuri mno, hapana, ni kwa sababu tunajikakamua kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Na usidanganywe kuna mtu ati yuko duniani hana mapungufu yake. Kila mwanadamu ana mapungufu yake. Sawa eh? Lakini hizo aibu zake Allah anazijua na anajitahidi kupigana na nafsi yake kwa ajili ya yale mapungufu yake. Mi siwezi kusimama hapa nikakwambia ati mi clean kabisa, na hakuna binadamu aliyeumbwa akawa mkamilifu. Hakuna binadamu maasumu ati afanye dhambi yoyote, wanafanya. Lakini ukiwa Muislamu unapewa mlango wa kufanya tauba, unatubu kwa Mwenyezi Mungu, kisha unaingizwa paradise, unaingizwa janna kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa ajili kwanza ulikubali Uislamu na ukafuata yale ambayo ni maamrisho. Na ukifa kama hujamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika huu umma, bado unaenda pia motoni. So lazima pia umkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio uwe Muislamu katika huu umma, kwa sababu yeye ndio kinara wa hii umma, umma wa mwisho.
Nimeamini.
Unamwamini Bwana Mtume Muhammad, naye anasemaje?
Ndio namwamini.
302 Qur'an. Sasa kama unamwamini, sikiza ujumbe aliyokuja nao.
Tatu. Bana babu, kumbe unaamini
302 Qur'an.
Tukiwa Wakristo hatuna nabii.
Anasema anamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hatukuwa na nabii.
Nitakuonyesha kuwa na upole tu, acha tumalize hiyo 302.
wewe mtume yako si ni Mtume Muhammad? Sijui Wakristo mtume wao ni nani, lakini
Si ndio nasema?
Mtume wa Wakristo, mtume wa Wahindi, mtume wa kila binadamu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mungu asamwambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, tumekutuma kwa ajili ya walimwengu wote.
amin,
So hakuna mtume mwingine katumwa kwa ajili ya watu wote isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Na anakuelezaje? 302 Qur'an.
302 inasema, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Sasa amekuonya usije ukafa hali ya kuwa wewe si Muislamu, na ndio tunakuitia uwe Muislamu, lakini hatukulazimishi kwa nafsi yako uwe Muislamu.
Wewe si Muislamu.
Ukiwa Muislamu unajifaidisha wewe mwenyewe nafsi yako, unaiokoa na moto wa Jahannam. Ukiwa Muislamu hakuna yeyote unayemfaidisha katika wanadamu, unajifaidisha nafsi yako, kwa sababu wewe ndio unajiokoa nafsi yako na moto wa Jahannam. Sasa ni up to you ukubali au ukatae. Na ukikataa pia, ukikufuru, unakufuru kwa ajili ya nafsi yako, wewe ndio utaenda kuteswa na Mwenyezi Mungu.
Sasa inakuwa option ni yako. Yaani hakuna mambo ya kulazimishwa. Yaani option ni yako. Wewe ukisema mimi nataka niende motoni, ahlan wa sahlan. Yaani kila kitu umewekewa wazi.
Ndio nakubali hiyo.
Uko tayari kuwa Muislamu au bado?
Naenda huko fedha. Kuna msikiti iliyo fedha,
Fedha.
Oh, unataka kwenda huko fedha ukasilimu?
nitaenda huko.
Haya, inshallah.
Karibu sana.
Mwenyezi Mungu akufikishe ukiwa salama na uweze kwenda
Ungelichukua shahada hapa uende fedha ingekuwa.
uende usilimu basi. Manake hatuwezi kukulazimisha, ni yako na nafasi ya kwako.
Karibu sana. Wewe kae kae namna hiyo bwana.
Mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuitaje.
Kakaa na vizuri.
Nicholas Olaka.
Nicholas
Olaka.
Olaka.
Olaga. Asante sana. Mimi Muislamu. Hivi wewe Nicholas dini gani?
Ni Christian.
Oh, Mkristo. Manake Christian ni Mkristo, si ndio hivyo? Okay. Haya, swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Leo naye sina swali.
Unasemaje uwe Muislamu kama hauna swali? Manake Mungu anasemaje? Qur'ani 30:30, Sura Rum.
30 aya 30 nasema.
Manake kama una swali unakuwa Muislamu, ni free, hakuna membership card. Ati lazima ulipe 500 ndio upewe membership card, ni free kwa Muislamu.
30 aya 30.
Naam.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Ehe.
Hakuna mabadiliko katika maumbile wa viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Unasikia Mungu anatuambia Uislamu ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui. Kama wewe hauko unajua, lakini kuanzia saa hii ushaanza kujua Uislamu ndio dini ya haki, lakini mwanzoni huko unajua. Tena ukijua ni ya haki, Mungu anakuambiaje? Qur'ani 2:138.
Ani mbili
138. Sasa ukijua ni ya haki Uislamu utafanyaje sasa? Sikiza habari.
138 inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu kwanza, hii Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
alilotupamba,
Tena Mungu mwenyewe katupamba katika pambo ya Uislamu.
kuweni na nyinyi Waislamu.
Sasa Mungu anakuambia ukuwe na wewe Muislamu. Sio mimi nakueleza, mimi nakukumbusha tu.
Sikose pambo ndugu yangu,
Mimi nakufanyia kitu inaitwa fadhakiri, kukukumbusha tu.
sikose pambo ya Mwenyezi Mungu bwana.
Mungu asaa kuambia ukuwe Muislamu ndio uokoe nafsi yako na moto wa Jahannam. Na kuwa Muislamu ni maneno mawili. Unashuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, basi unakuwa Muislamu. Uislamu unasimamishwa na nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni shahada, ya pili ni sala, ya tatu ni zaka, ya nne ni kufunga saumu katika mwezi wa Ramadhani, ya tano ni kwenda kuhiji. Kama uko na uwezo unaenda unahiji Maka. Yaani Uislamu umefanywa wepesi kwa viumbe kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua udhaifu wa viumbe aliyowaumba, hajawekea uzito wote katika dini.
Sasa ukiwa Muislamu, does it mean huwezi fanya dhambi?
Ukiwa Muislamu haijamaanisha huwezi fanya dhambi, na ndio nimefunza hata huyu kaka, nimemwambia kila mwanadamu ameumbwa anateleza. Sasa ukifanya dhambi, uzuri wa Uislamu umepewa nafasi ya kutubu. Maanake mwanadamu anateleza, hakuna binadamu aliyekamilika. Binadamu anafanya makosa, anateleza. Sasa ukifanya makosa, Mungu anasema ufanye nini? 66:8 Qur'an. Mungu anakueleza. Yaani wewe ukifanya makosa unaelezwa cha kufanya ni nini?
66 aya ya 8 inasema, angalia babu
Ya 8 Qur'an. 66:8 Qur'an.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini.
enyi mlioamini, tubuni, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo ya kweli.
Sikiza, unaambiwa enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu tauba iliyo ya kweli. Sasa ukifanya dhambi unaambiwa unatubu, kisha unaachana na hiyo dhambi. Ukiteleza kwa ingine tena unatubu kwa Mwenyezi Mungu. Usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Ati mimi nimefanya dhambi, mimi ni Muislamu, sasa Mungu hata nipenda, hata nikubali, ati sasa wacha nibaki kwa dhambi. Hapana. Unaambiwa usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Ukifanya dhambi tubu kwa Mwenyezi Mungu, lakini jitahidi sana usirudie ile dhambi.
Kama umezini wewe ama umefanya kosa yoyote ile, wewe fanya juu chini, usirudie yale makosa maadamu umetubu kwa Mwenyezi Mungu. Tauba iliyo ya kweli maanake unaachana na ile dhambi. Si ati wewe tena unataka leo leo unafanya ile ile dhambi, unatubu jioni, kesho yake ile ile. Unajaribu kukakamua nafsi yako, unaachana na ile dhambi. 47:2 Qur'an. Sikiza Mungu tena anatuelezaje?
47.
2 Qur'an.
Angalia hapo 47:2.
Satu Muhammad.
Na wale walioamini na wakatenda mema
Na wale walioamini na wakatenda mema
na wakaamini yaliyoteremshwa juu ya Muhammad,
na wakaamini yaliyoteremshwa juu ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam.
nayo ni haki iliyotoka kwa Mola wao, hawa atawafutia makosa yao na atasawazisha hali yao, atasawazisha hali yao
Yani wewe kama utaamini yale yaliyoteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam na ukayafuata na ukajua ni ya haki, basi Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi yako.
na atastawisha hali yako.
Hali yako inawekwa katika hali nzuri, na ndio unasikia kwa rehema yake anatuingiza peponi. Lakini masharti lazima uamini Mungu, tena umwamini Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na yale yaliyoteremshiwa, unaingia peponi. Kitamka shahada ukatekeleza vitendo vizuri, unaingia janna. Sasa choice ni yako ya kuchoose. Wewe unataka ubaki motoni ama unataka uingie paradise? Na kuingia paradise hakuna shortcut, lazima kwanza uwe Muislamu, utoe shahada, alafu hayo wengine unajikakamua kwa nafsi yako pole pole,
Ukiwa lazima utaingia tu paradise.
kwa sababu
Hai mpaka
ukiwa Muislamu ukifanya vitendo vizuri unaingia paradise. Lakini sasa ukiwa Muislamu na wewe umefanya maovu, hutaki kufanya tauba, hutaki kurudi kwa Mwenyezi Mungu, basi ukafa na ile hali itakuwa ni ngumu, upelekwa motoni, kwa sababu Mungu anakupa chance ya kutubu, ya kuacha ile dhambi. Hata vizuri, kwa sababu kila mtu ana matendo yake atapewa. 17:13 Qur'an. Sato
17:13. Angalia babu.
17:13 Qur'an. So ni ufanye vitendo vizuri pia, sio uwe Muislamu tu.
Na kila mwanadamu
Na kila mwanadamu.
tumemfungia jaza ya vitendo vyake shingoni mwake, na tutamtolea siku ya Kiyama daftari iliyoandikwa ndani yake kila alilolifanya.
Asante. Asante. Unasikia Mungu amekuwekea kitabu hapa. Ukiwa Muislamu, chochote ambacho unafanya kinaandikwa kwa ile kitabu, lakini ukitubu, kama ilikuwa ni makosa inafutwa, inaondolewa. Nampata vizuri eh? So wewe itaangaliwa yale uliyoyafanya, ndio unaambiwa fanya vitendo vizuri kwa wingi. Ukikosea, fanya vitendo vizuri kwa wingi, alafu utubu ile dhambi yako. Tauba ni kitu muhimu sana katika Uislamu. Kila siku, wala usikate tamaa na kufanya tauba kwa Mwenyezi Mungu. Unatubu. Si kama nyinyi unakaa tu unasema ati ulibebewa dhambi sijui nini, hapana.
Ai, ubebewa na nani?
Ati sijui wewe ukizini ama ufanye nini dhambi zilibebwa, hapana.
Hey, babu, utakaa na yako tu, na yeye anaenda na yake.
Sawa, nimesikia.
Umesikia eh? Haya, tayari basi kuwa Muislamu. Nafasi ndio hii ya kuwa Muislamu.
Golden opportunity, ndugu yangu, nafasi hiyo,
Uko tayari?
Nitafikiria kwanza.
Utafikiria. Basi sisi hatuna la ziada, maadamu tumekufikishia, tumejitoa lawama. Sasa kufikishia, hiyo ingine ni yako. Ukikataa itakuwa ni juu yako, juu ya Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu utamwambia Mungu, manake Mungu aliwaleta waja katika waja wake, ukasikia na ukasikia habari ukakataa, itakuwa ni juu yako. Ukikubali itakuwa faida ni juu yako.
nafsi yako.
Sawa? So karibu sana. Haya.
Ukikubali faida yako, ukikataa hasara yako. Uliza sasa.
Haya, mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuhitaji.
Benson. Mimi naitwa Benson Bithi.
Benson Mbithi.
Yes.
Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Mi swali, sina swali ila tu nilikuwa labda tu niwaulize tu kitu kidogo tu cha kama kuna mahali for example wewe ukiomba ama Muislamu akiomba, nani huwa anamsikiza?
Namna gani yani?
Yaani maombi yako ukiomba unasikizwa na nani?
Sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anakubali dua zetu na kila kitu
Au Allah ndiye anasikiza maombi?
kabisa, kila kitu Mwenyezi Mungu ndiye anapokea.
Na malaika Jibrili akimwomba anasikiza, Allah ndiye anamsikiza.
Kila kiumbe akiomba Mwenyezi Mungu ndiye anamsikiza.
Okay. Quran 33:56.
33:56 Quran.
Hakuna taabu. 33:56 tunaenda hapa moya kwa moya.
Inna Allaha wal malaikatuhu.
Yusalluna ala nabi. 33:56. Aye.
Twende.
Hakika Mwenyezi Mungu
Aha.
anamteremshia rehma mtume
Naam.
anamteremshia rehma mtume na malaika wake wanamwombea dua kwa vile vitendo vizuri alivyovifanya.
Naam. Naam. Asante.
Basi enyi Waislamu mliopata neema hii ya kufundishwa haya na mtume, msalieni mtume, muombe.
Asante sana.
Sijamaliza,
Leta nisome.
Anataka kusoma, mpe asome.
hamna shida, soma haya.
Ah, ndio hii.
Msalieni mtume, muombeeni rehma na maombi, muombeeni amani.
Yeah. Haya wacha.
Patia asome mwenyewe.
Ah, hii inasema hivi ni Quran 33:56. Hakika Mwenyezi Mungu amemteremshia mtume na malaika wake wanamwombea dua kwa vile vitendo alivyovifanya. Basi enyi Waislamu mliopata hii neema ya kufundishwa aya, muombeeni mtume rehema na muombeeni amani.
Swali yako iko wapi?
Allah anamwombea mtume na malaika.
Anamtakia rehma mtume wake.
Sikiza.
Rudia, usije ukanini
Amemteremshia, sio anamwombea.
tena anamteremshia rehma. Rudia haya. Unajua
Hakika
Ngoja kidogo.
usije ukatufunza Qur'ani wakati sisi wenyewe ndio wa Qur'ani.
Ngoja kidogo, si ungoje kidogo.
Ngoja kidogo.
Ah, soma.
Sasa iko hapa.
hata tukisoma hii ufafanuzi imetosha.
Au soma ufafanuzi.
Soma aya.
Tutasoma haya, tutasoma. Hakika Mwenyezi Mungu anamteremshia rehma mtume,
Ehe.
Hakika Mwenyezi Mungu anamteremshia rehma mtume wake.
anamteremshia rehma mtume
Ehe.
Ya, kwa sababu Mungu ndiye anatuteremshia rehma hata sisi wanadamu.
Okay.
na malaika wake,
Malizia. Na malaika wake pia wanafanyaje?
Ehe.
na muombeeni dua, na muombeeni dua kwa vile vitendo vizuri alivyovifanya. Basi enyi Waislamu,
Yaani malaika ndo wanamuombea dua mtume kwa yale mema anayoyafanya, wanaamrishwa na Mungu, kwa sababu malaika ni viumbe, wanamuombea kwa Mwenyezi Mungu dua.
Okay. Kidogo hapo. Ushaenda shule? Tushaisoma, si ndio? Wakati sentence inaendelea, alafu unapata ile into brackets, ni kumaanisha hiyo neno haikuwa kwa sentence. Ukweli ama si ukweli?
Sijakuelewa, hoja yako ni gani?
Wakati ambapo ulikuwa ulienda shule, kuna unaandika sentence lakini unaweka neno into brackets. Hiyo ilikuwa inamaanisha nini? Kwa hivyo Allah anamteremshia Mtume Muhammad rehema. Allah.
Kabisa
kisha anaamrisha malaika wamwombee dua, wamwombee dua.
Alafu anaamurisha malaika wamwombee Muhammad.
kabisa
Na nyinyi mnaambiwa mumwombee Muhammad na mumsalimie.
kabisa kabisa.
Jambo moja.
Tatizo liko wapi?
Allah anamteremshia Muhammad rehema kwa nini? Akiwa na nini?
Ala, kwa sababu mtume na sisi wanadamu, hata mimi naomba rehema Mungu aniteremshie, kwa sababu Mwenyezi Mungu akikurehemu mambo yako yanapita.
Okay. Kwa hivyo Muhammad alikuwa ametenda dhambi ndio apate rehema.
Sasa tatizo liko wapi? Ijasema mambo ya dhambi.
Hakuna dhambi kitu mtakaye
Mwenyezi Mungu anamteremshia rehema amtakaye, awe amefanya dhambi hajafanya dhambi. Hata Mwenyezi Mungu anawarehemu watoto.
Okay, hebu nikuulize.
Sasa tatizo lako gani haswa? Na
Rehema mtu anapata kwa kile ambacho astahili ama anapata kwa kile ambacho anastahili?
kwani rehema ni nini?
Rehema ni mercy, ni grace.
Yani Mungu anakuwa na upendo kwako, yani ile masi kwako kabisa.
Grace. Favor. Favor. Hebu
amemteremshia tayari.
Tatizo liko wapi?
nikuulize swali. Favor inapewa mtu anastahili ama inapewa mtu astahili kitu?
Anapewa yule mtu anayestahili, kwa sababu mtume ati hapana.
Hapana.
Ati hapana,
Favor, kibali, kipendeleo kinapewa mtu asiyestahili kitu. Kwa Hivyo wakati unaposema umepewa favor,
Oi. Ulitoa wapi?
Hiyo sasa ni
Ulitoa wapi? Hiyo itakuwa ni habari za Abunuwasi sasa, because haziko.
kiza ndugu,
Hata watu wanakushangaa.
kiza
Favor, yani ile umempenda mja katika waja wa Allah.
kipendeleo.
Kuna waja Allah amewapenda akawapa rehema.
wapatia rehema.
Sasa tatizo lako ati anapewa yule ambaye hatakikani.
Ndio nataka kukuuliza, naenda hivi wakati
Swali yako haswa ni gani? Maanake nakutafutia swali na najaribu nione swali yako siipati.
kuipata kwa sababu
Kwa sababu huna swali. Lau ungekuwa na swali ungekuja direct, swali yangu ni hii na hii. Hata siongei sana.
Hata tu ufafanuzi ya aya
Allah, usisome hapo.
Hata usiende kwa ufafanuzi. Mimi nasubiri alete hoja yake.
Allah katika Quran ya tafsiri ya Harbery na Barwani inasema,
Uko nayo?
iko kwa simu, sina kitabu, sina simu, sina kitabu.
Fanya hivi, fanya hivi. Enda ubebe kitabu kesho. Mimi nadili na hard copy. Enda goja tu tuelewane. Unajua mambo ya kufunzana hayataki kama ile mambo mlikuwa sijui sikiza, ndio nakueleza hivi.
Nani mlikuwa
Kama mambo ya kufunzana, we nenda kuja na hiyo hard copy. Umesema utakuja na ya Baruani, si ndio hiyo? Tafsiri ya Baruani, si ndio hiyo? Njoo nayo kesho. Hawa Wakristo wote shahidi. Mimi kesho niko hapa, we njoo na hiyo ya Baruani tuisome hapa. Silete swali lingine.
sasa tuko kwa hiyo. Sasa wewe unaambiwa muombe Muhammad. Umuombe Muhammad. Nataka uniambie hii jambo hii. Sallallahu alaihi wasallam inamaanisha nini kwa Kiswahili?
Nini? Rehema ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake.
iwe juu yake.
Sala inamaanisha nini Kiswahili? Sala ni nini kwa Kiswahili?
Sijaelewa.
Sallallahu alaihi wasallam. Tafsiri kwa Kiswahili.
Si nimekuambia.
Sala ni nini? Hiyo ni neno ya Kiarabu.
Hata Ibrahimu amesaliwa, mtume amesaliwa.
Sala ni nini? Ngoja kidogo.
Mungoje kidogo ndio atufunze kwanza, ndio tumuelewe chenye anataka.
Sala nauliza sala sallallahu alaihi wasallam. Salam ni peace. Sawa? Halei juu yake. Sasa sala ni nini? Sala hiyo ni neno la Kiarabu. Inamaanisha nini?
Sala ni rehma.
Maombi. Allahu sallallahu, maombi ya Mwenyezi Mungu hiwe juu ya Muhammad. Sasa inakuwaje sala inakuwa ni blessing?
Makosa yako wapi?
Tunamtakia rehema na amani ziwe juu yake.
Rehema katika Kiarabu si sala. Ya.
Inakuwa nini? Hebu tueleze.
Sala ni maombi. Sallallahu.
Goja kwanza, goja kwanza. Ulitoa wapi swala ni maombi?
Sala ni maombi.
Ulitoa kwa aya gani?
Soma kwa kitabu gani? Aya Qur'ani tulitoa.
Aya gani ulitoa? Isiwe ni hadithi tu.
Hebu niwaulize.
Kabla usituulize tu kutuuliza, tuko kufunzana. Ulitoa wapi swala ni maombi?
Hebu niulize. Hebu niulize.
Ili tuelewe.
Ngoje nakuuliza hivi. Sala ni nini kwanza?
Si wewe ndio umekuja ukatuambia ni maombi.
Kwa Kiarabu sala ni maombi.
Sasa wewe kama ni maombi ulitoa wapi? Hebu tuonyeshe kwa aya hii ndio ulitoa.
Nilisoma, si kusoma kwa haya.
Sasa ulijua
Ulijuaje kama hukusoma?
Na naweza kosa aje kusoma website zenu za simu?
Sasa kama ulisoma iko wapi? Ulitoa kitabu gani? Tusaidie.
Hadi kitabu gani?
Ulitoa.
Sina Korani ya Kiarabu.
Ndio hii ya Kiarabu,
ndio ya Kiarabu.
Haya.
ndio hii Qurani ya Kiarabu tusomee.
Ndio hii aya, soma tafsiri ndio hii. Soma.
Wewe tusomee mahali ambapo uko nayo.
Soma hapo, soma.
Soma.
Si usome.
Sio ndio umetoa aya? Mimi sina haja ya kusoma, we soma.
Unajua kakangu mimi ni samuelewa. We ni kusikia umesikia kwa mtu mpotovu.
Na nani?
Ngoja, kwa sababu chenye unaeleza na chenye kimeandikwa vitu mbili tofauti.
Hebu nikuulize Kiarabu.
Unanipata vizuri? Tulia, tulia.
Ngoja kidogo.
Nataka nikupeleke
Kiarabu umeshindwa sasa hivi, usiende kwa Kiarabu.
Si ngoja kidogo. Si ngoja kidogo. Rehema kwa Kiarabu inatamkwa aje?
nini?
Rehema.
Rehma.
Kwa
Rehma inakuwa rehma kwa sababu ndio hiyo.
Kiarabu. Rehema.
Ni rehma tu. Ala, mbona unacheka?
Ah, nafurahia tu.
Mtume sasa wewe unafurahia kwa sababu haujajua Kiarabu. Mtume anaambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahma inabaki ni rehma kwa Kiswahili.
Sawa.
Sasa wewe huwezi kuja ukadandia gari mbele hujajua.
Okay. Okay. Sasa okay.
Sawa? Anapoambiwa illa rahmatan lil alamin, hii na lil alamin inakuja kwa watu. Rehma inabaki ikija kwa tafsiri ya Kiswahili inaambiwa mtume ametumwa kwa ajili ya rehma kwa walimwengu. Rehma inabaki ni hiyo hiyo, ikija kwa Kiarabu inakuja rahma.
Okay, sawa.
Allah.
Sasa mbona malaika wamwombee Muhammad?
Wanamuombea dua kwa sababu malaika ni viumbe.
Anamwombea kwa nini? Hata
Malaika hata sio Muhammad peke yake wanamuombea. Malaika wanaombea hata waja wazuri.
Okay.
Wanaombea kwa Mwenyezi Mungu.
Na hata nyinyi mnamwombea Muhammad.
Tulia. Tulia kwanza. Tunamuombea Mwenyezi Mungu wa nini?
Sasa hebu nikuulize jambo moja.
Na sio wewe peke yake. Tunamuombea Nabii Ibrahimu alayhi salam. Wacha hivyo, tunaombea wazazi wetu waliotangulia.
Manabii wote, manabii wote.
Mamangu akitangulia akiwa ni Muislamu, unapewa opportunity ya kumuombea kwa
Okay.
Ongea neno kidogo.
Mwenyezi Mungu. Sio neno kidogo, nataka nikufafanulie kila kitu uelewe.
Sasa
Kaka kaingia mapema. Naam.
Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
yes, sallallahu alaihi wasallam, ile tu neema ya maombi ya hala iwe juu yake.
Inna Allah wa malaikatahu.
Kabisa.
Oh, maombi ya hala.
Yaani Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake.
Ni maombi ya hala, hata ukipinga.
Sasa sijakuelewa kupinga namna gani?
Sasa Muhammad amekufa, hakuchukuliwa na hala kama Isa, amekufa.
Naam.
Kwa hivyo wakati ambapo unamwombea hala, kwa sababu katika dini yenu mnasema msipomwamini Muhammad na hala, maombi yenu haitasikika. So unaombea mtu ambaye amekufa maombi apate rehema.
Kabisa. Na ndio nikakwambia hata mamangu akifa akiwa Muislamu namuombea dua kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa ndio maana sikiza.
So dini yetu sio kama yenu, ati mtu akifa kwenu hana maana.
Sasa
Sisi hata mtu akifa sio kama yako. Unajua yako labda haina mpangilio wowote.
ngoja nikueleze yangu sasa.
Tulia kidogo.
Si ngoja nikueleze yangu. Wewe unanieleza Kiarabu.
Ndo sijakuuliza yako kwanza.
Ujibiwe.
Nikikuuliza utanini? Nimekuambia sisi hata wazazi wetu wakiondoka, ndugu yangu akiondoka, hata Waislamu sisi huwa tunaenda kaburini, tunawafanyia dua waliotangulia.
Usiwe defender, uchemshe uwe kuelewa.
Oh, wapagani kama wapagani wafanyavyo.
Sawa. Kama hiyo ni upagani itakuwa kidogo ni ujahilia uko nao. Akili ndio haziko, kwa sababu tunawafanyia dua wale waliotangulia, Mwenyezi Mungu awarehemu.
Mwenyezi Mungu awarehemu.
Yeah. Kwa hivyo
Kwa sababu wale ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, hiyo ni dini yetu imetufunza hivyo.
watu haya, ngoja kidogo.
Sasa wewe dini yako inakufunza mtu akifa ni takataka imeondoka.
Ngoja hapo basi. Yesu Kristo mwana wa Mungu, Allah alimchukua kwake, ako naye Allah saa hii.
Ni wengi walichukuliwa, sio yeye peke yake.
Sawa? Korani inasema Allah alimchukua Isa kwake. Kwa hivyo Yesu Kristo ako na Allah saa hii, lakini sio Allah huyu, ni baba yake, kwa sababu katika
Ngoja, we hujielewi.
siusikize sasa.
Unajua kwa nini hujielewi?
Wewe unaniuliza mambo yangu
Ngoja kidogo, sijakuuliza, umeniambia Yesu Kristo.
sasa, wewe umesema ngoja kidogo,
Tulia kidogo, siwezi goja kwa sababu unapoteza. Umesema hivi.
ngoja wewe, ngojeni kidogo, wewe ngoja muda, nipe nafasi.
Goja, ndio nataka nimalize. Si mimi ndio naongea na siwezi kupa nafasi ya kuongea mambo ambayo hayako hata kwa kichwa, ati Allah ndio amemchukua Yesu. Alafu tena anasema sio Allah huyu, ati ni baba. Sasa ni Allah mgani aliyemchukua? Ni baba mgani aliyemchukua? Kuwa na msimamo kaka, wacha kuwa kama wale nini, uko huku uko huku.
Wakurukaruka.
Usiongee
Kuwa na msimamo. Na lazima niongee sana because na kuangalia capacity yako, thinking capacity yako iko mbali sana.
Iko kidogo sana, sana.
wewe,
Mimi nasoma, wewe ndio nasoma, mimi ndio nasoma,
Usiende kuangalia huko.
ngoja, haya, ngoja,
uliza mimi.
Usione mambo imezidi unga.
ngoja. Job 11:6, msomee huyu
Swali yako gani?
Job ni nini?
Ayubu 11:6.
Kazi. Oh, job ni kazi.
Niingie kwa nini nyingine, maanake huyu kaka namuona kwa mbali sana hata na mambo ya Mungu.
Mambo gani sasa?
Mwenyezi Mungu akurehemu na akuongoze.
Hawezi ni rehemu kwa sababu rehema zake zinapatikana kwa kumwamini mwanaye, si kuombewa dua kama vile
So Mungu ako na mtoto. Kama Mungu ako na mtoto na mimi niko na mtoto, tulia kidogo.
yule ambaye yule alisema ako na mtoto.
Kama Mungu wako ako na mtoto, na ndio nataka tuende polepole.
Unajua ni nani alisema ako na mtoto?
Sasa kama Mungu wako ako na mtoto na mimi niko na mtoto, naona niko the same na Mungu wako.
Hauna? Sio the same.
Si yeye ako na mtoto? Si ako na mtoto yeye?
Sio the same.
Na mimi niko na nani?
Kuna mwana. Hauna mwana?
Ala, kwani ule mtoto wangu nimezaa ni wa nani? Wewe usije ukachukua mtoto wangu hivyo hivyo bana. Mimi niko na mwanangu ako pale nyumbani, hata ametoka shule.
Nasema hivi.
Sasa wewe usije.
Usikize. Mwanao amepatikana kwa njia ya kitendo cha mwanamke na mwanamke.
Na huyu Mungu wako huyu mwenye mtoto amepataje?
Mungu wangu amepata mwana kwa njia ya neno lake.
Ngoja kwanza, nataka tukuje na huyu wako. Mimi nililala na mwanamke, ndio ule mwanamke akapata mimba. Huyu Mungu wako ili apate huyu mwanake aliingia kwa mimba ya mwanamke.
Quran 19:19.
19:19 Qur'an.
Kumbe kwa Biblia huna.
Sio na wasiwasi, huyu tunanyoa saa hiyo, tunanyoa saa hiyo.
Wewe ni mlokole. Na wewe ni mlokole tu.
Niko na hiyo yako kwanza.
19:19.
Niko na hiyo yako kwanza.
Sasa
19:19 eh.
Alafu Quran 4.
Ngoja kwanza twende pole pole. 19:10 tumalize hiyo. Usinikimbishe.
Hata mimi usikimbishe.
Pole pole.
Kuja kesho mapema.
19 kwanza aliyetoa.
Haya, harakisha.
Kuja kesho mapema. Huyu jamaa mzuri.
Quran 19.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Bas.
Asante.
Hapo.
Imeisha.
Ampe nani?
Mwana mtakatifu.
Alafu
Alileta shirika hapo ama
Asante sana. Ngoja kwanza Ali, ngoja usikimbie, usikimbie, usinikimbie.
Twende Qur'an. Qur'an 171. Moja. Ngoja hata usikimbie.
Hii itakuwa ni mzaha hii sasa.
Qur'an 471. Twende.
Hii itakuwa ni mchezo ya watoto wadogo.
Mchezo sasa iko wapi?
Wewe inaonekana ni mzee, uko na umri, lakini itakuwa mchezo. Nimesema hivi, mimi nililala na mke wangu akapata mimba, akapata mtoto.
utufundishe ile aya kwanza.
Wewe ukaniambia Mungu wako ako na mtoto lakini tofauti. Sasa nilipokuuliza, je, huyo Mungu wako kuna mwanamke aliyemtumia ndio apate mimba ndio azae kama vyenye mke wangu alizaa? Ukanitolea 19:16. Malaika Jibril anaambiwa anatumwa kwa Mwenyezi Mungu amwambie anampa mwana mtakatifu. Sisi katika itikadi ya Qur'ani, huyu mwana alitoka wapi? 41 42 Qur'ani.
42.
Sio ati ni mtoto wa kuzaliwa, hapana.
42.
Tulia kwanza ndio nirudi huyo kwa Mungu wako, ujue Mungu wako feki.
Kisha eleza, nyamaza. Ukisha usipaze sauti.
Ukiingia kwa Qur'an tunasafisha 42 41.
Mungu wetu si mzazi kama wako bana. Yeye ni muumbaji.
Sikiza.
Haya.
Sikiza, watoto wanatoka wapi kwa Mungu wetu?
Harakisha, harakisha.
Wewe usituharakishe. 42 49 Qur'ani inasema ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo, anampa amtakaye watoto wa kiume na anampa amtakaye watoto wa kike.
Ehe. Ehe.
Tulia. So pale malaika anapokuja na mtoto ni kiumbe cha Mungu, kwa sababu Mungu anatuambia anaumba atakavyo. So Mungu wetu ni lam yalid wala yulad, hazai, anaumba.
Haya.
Tulia kwanza, nataka tuende pole pole. So Mungu wetu hazai.
Usinipe nafasi nikusikize ila hali unisikizi.
Si nataka ndio nikusikize.
Haya, ngoja nimekusikiza. Twende katika hiyo Qur'an.
Umenisikizaje?
Nimekusikiza umesema Mungu wa Allah azai, na hiyo ni Qur'an 6:101.
Sijasoma sita, unaona sasa.
Inasema Allah hawezi pata mtoto pasipo mwanamke. Ni ukweli hivyo, azai. Azai.
Bosi, nakupa heshima vyenye unaonekana uko na nini, uko na ni kama mtu mzima, lakini katika mentality tofauti.
Sasa ndio maana nakupa heshima hata mimi. Sasa mbona unataka
Unataka hawa watu wafaidike na sisi.
Ngoja. Sio kutaka kukusikiza, naona unafanya mzaha,
tuendelee basi.
unafanya mzaha ya watoto wadogo.
Tuendelee basi.
Anasema anaumba atakavyo na anampa mtakayo watoto wa kiume. Ndio akampa Mariamu mtoto wa kiume ambayo ni kiumbe cha Mungu, si mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu anayezaa ni Mungu feki, ni Mungu kama binadamu kama wewe, vyenye wewe unazaa yeye naye atazaa. Mungu wetu hazai, Mungu wetu ni muumbaji, na ndio anaumba watoto wa kiume na watoto wa kike, anampa mtakaye, sio mzazi.
Anaumba
Sasa huyu analeta tu mzaa, na wengine wananyimwa wanakuwa tasa, kwa sababu Mungu anafanya atakavyo.
na wengine na wanyima na wanakuwa tasa.
Lakini saa muelewa, huyu hajakuja kujifunza, amekuja ile mzaha mzaha. Na mambo ya Mungu, acha nikuonye, sio vizuri kufanya mzaha na mambo ya Mungu. Mungu anaweza kupiga kiboko, wewe ukawa unajiendea haja ukitembea. So chunga sana mambo ya Mungu.
Usifanye
Kaka, wanakuita nani?
Yes, naitwa Otieno.
usilete mchezo kwa maneno ya Mwenyezi Mungu.
Otieno. Jana ulisema uko na maswali mengi sana na leo umefanya vizuri ukaja mapema mapema.
Yani,
Swali gani uko nalo la kuwauliza Waislamu?
Dakika unayo 25.
sawa sawa.
Haya, uliza swali yako.
Niko na kama swali tatu hivi kwa Waislamu kwa sababu ya najua kuna wenzangu wa Kristo hapa pia wanalo maswali.
Waislamu.
Swali langu la kwanza ni kuhusu uumbaji wa binadamu. Nilikuwa nasoma ile Korani mlitupea, nikasoma vifungu mbili hivi na ilikuwa inanikanganya kiasi, so nimekuja mnielezee. Ukisoma Korani 96 2
99:2 Qur'an.
Korani 96,
96 96
96:2 Qur'an.
96 95 96. Haya, 2. Soma kwa jina la Mwenyezi Mungu, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Amemuumba mwanadamu kwa pande la damu. Soma na Mola wako ni karimu sana.
sawa sawa. Tena soma tena 16:4,
16:4.
16:4.
Haya, 16 aya ya 4. Ye 16 16 4. Haya sawa. Sorry, 16 4.
16:4 Qur'an.
Amemuumba mwanadamu kwa tone la manii.
Sasa 96:2 inasema ameumba kutokana na tone la damu, na hiyo ingine inasema manii. Ha? Sasa swali langu kwenu, manii alitoa wapi?
Ni sperm.
Manii ni sperms, sawa?
Ni sperm
Na aya ziko zote ziko sahihi. Manii ni sperms. Ile sperms ikiingia kwa mwanamke inabadilika inakuwa pande la damu.
la damu.
That's why mwanamke anapoafya mimba au anapotoa wale wanafanya ni makosa, hatoangi akiwa mtoto ile mwezi wa kwanza, inatoka ikiwa damu. Na ndio unasikia nakwambia nimebreed. Maana yake ile pande ya damu imetoka because inaanza kuzikusanya, ikitoka manii inaingia pande la damu. So Mungu anaeleza marhala vyenye anaenda akimuumba huyu mwanadamu.
Aya itaingia.
So ikitoka katika pande, ikitoka katika sperms ikiingia, na kama ungepitia biology vizuri, hii swali ingekuwa rahisi kwako.
Ungeuliza, hata ungeuliza.
Kwa sababu inapotoka ile sperms inaingia kwa mwanamke, haibaki ikiwa sperm kwa mwanamke. Sasa inagusana na mbegu ya uzazi ya mwanamke, inabadilika, inaanza kuwa pande la damu. So mwanamke kama mwezi mmoja mbili, kama sijikosei, afya mimba itatoka ikiwa damu, haitoki kama sperms. Kwa sababu isaa kuwa kipande ya damu. Alafu tena inaenda ina grow hiyo kipande ya damu, Mungu anakuja anaivalisha mpaka mifupa, inakuja inakuja mpaka inavalishwa sura sasa.
Fupa.
Inakuwa na nini ya binadamu, ndio tena inakuwa binadamu kamili, ndio anatoka. Lakini tena kuna aya Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kutokana na matope meusi. Ni kweli anayekusudiwa ni Nabii Adam, kwa sababu yeye hakutoka kwa sperms, yeye alitolewa kwa matope meusi.
Matope meusi. Adam, matope meusi.
Mungu ameumba mwanadamu kwa nini nne, kwa stage nne. So kuna ule ameumbwa hivi, kuna huyu ameumbwa hivi, kuna huyu ameumbwa hivi. Kama sisi ndo tumepitia hii sperm na kipande ya damu.
Eh?
So ufahamu tu kidogo hiyo, ungekuwa Muislamu mimi naona.
Aya tulisoma ya kwanza kabla hujauliza swali, Mwenyezi Mungu anasema anaumba apendavyo na haulizwi.
Apendavyo. Sawa.
Haya.
Na hii imekuwa proven na wanasayansi kuwa mimba, ukishika mimba inaenda ikibadilika, inakuwa kipande ya damu, inakuja hivyo ikibadilika polepole polepole mpaka inakuwa mtoto sasa.
Na katika Korani kuna mahali penye wanaeleza penye hii manii ilitoka.
Manii
The origin of that.
manii inatoka manii
Sulbi wa taraib inatoka sulbi wa taraib
ya mwanaume inatoka katika uti ya mgongo.
kwa mgongo,
Unaona hii spinal cord ndio manii ya mwanaume inatoka. Ya mwanamke inatoka baina ya hapa kwa kifua. Napata vizuri eh? Inatokea hapa ya mwanamke baina ya kifua ya mwanamke. Ndio unaona ya mwanaume pia inakimbia haraka haraka.
ya mwanaume inatoka kwa mgongo.
Ni somo kubwa hilo. Ya mwanaume inatoka kwa mgongo, ya mwanamke inatoka hapa katikati mwa kifua hapa ndio inatoka maji ya mwanamke. Ikiteremka basi ndio hivyo, hali zinakuwa ndio hivyo.
Sawa sawa.
Biology kubwa hiyo.
Oh.
Iko lakini ndo natafuta.
Lete habari.
Tuendelee kwa sababu ya muda. Nyinyi mko na Mtume Muhammad, si ndio?
Sallallahu alayhi wasallam.
Ya hiyo. Na tunaambiwa kuwa alioa msichana wa miaka 9 hivi. Na nyinyi Waislamu kama waamini wenye wanaamini mambo ya mitume, mnaweza enda kuoa msichana zaidi ya miaka ni mwenye hajafikisha miaka 18 kwa sababu mnafuata mtume, kwa sababu tunafaa tuige mitume.
Haya.
Tunaweza oa akipatikana msichana ako na miaka 9 na amebalehe, sawa eh? Amebalehe, yani maana yake amekuwa matured, anaolewa. Maanake hii 18 imewekwa na serikali ya Kenya, sio Biblia wala sio Qur'ani. Hii ni sheria wamekaa wakaweka. Ukienda Uingereza wameweka 16, kuna sehemu nyingine wameweka 15, kulingana na wao akili yao.
Lakini sisi mwanamke yoyote akibalehe, yani maana yake anaona hedhi, maana yake anaona siku zake, maana yake ni matured, anaweza beba mimba.
Akiona ile hiyo ni
Amekuwa amebalehe. So inakubalika na sijaona tatizo liko pale. Nyinyi katika Biblia mnawekewa mnafaa kuoa wanawake na miaka ngapi?
ukiwa na umri gani?
Wachana na mambo ya sheria ya Kenya ya miaka 18. Hiyo ni sheria imepitishiwa hapa bunge, hiyo ni ya Kenya, na hata saa hii wanaweza badilisha wakaweka miaka 30. Ni kupenda kwao. Unajua sasa hiyo ni serikali kwa kupenda kwao. Biblia na mafunzo ya Yesu anafunza mkioa mwanamke muoe akiwa na miaka ngapi?
Hatujaelezwa.
Sasa kama hujaelezwa sasa wewe uko gizani.
No.
Unaona?
Sasa hufai kuoa sababu hujaelezwa hata kuoa.
Sasa sikiza.
Bora hasa kuwa na umri inayofaa.
Umri unaofaa ni ngapi? Maanake hata miaka 5 ni umri unaofaa. Umri unaofaa ni ngapi? Mmeelezwa.
Hebu sasa niwaulize, unajua tukiwa kwa nchi, katika nchi yoyote tunafaa tuwatii viongozi na tunafaa kutii sheria ya nchi.
Wachana na mambo ya nchi. Wewe unafuata sheria ya nchi ama unafuata Biblia?
Ya Biblia.
Unajua sasa wewe usituchanganye. Ukristo inafuata sheria ya nchi ama Biblia?
Sisi kwa Ukristo tunaambiwa tuheshimu viongozi na tuheshimu pia sheria ya nchi.
Hata sisi tunaambiwa,
Asante, hakuna shida. So kiongozi leo akisema, manake ilikuwa imeletwa ni Trump amekuja kuondoa hiyo mpango. Kiongozi leo akisema mwanaume aoe mwanaume mwenzake, kwa sababu nyinyi Wakristo mnatii kiongozi, mtaanza kuozaza, mtaanza kuoana, si ndio?
mtaanza kuona.
Hapana,
Ala, kumbe kuna mengine mnakatana na kiongozi.
hiyo ni kando.
Oh, lakini imetolewa na kiongozi.
Hiyo ni kinyume na maumbile ya kawaida. Huwezi,
Lakini nani ametoa hiyo amri? Si ni kiongozi?
ile
Na wewe umesema tutii viongozi.
imetolewa ili watoto wadogo wasiangamizwe kwa sababu ya dini. Unaona? Sasa mtoto wa miaka 9 nimchukue nimuoe, ataenda shuleni?
Nimekuelezea vizuri, labda
Hujasikia mtoto wa miaka 7 amepata mimba,
mwache, labda wewe ndio hujaelewa, na nimekuelezea vizuri. Nimekuelezea sisi tunaoa mwanamke akiwa amebalehe, maanake ameanza kuona zile siku zake, na kuanza kuona zile siku zake tayari Mungu anakueleza huyu amekuwa matured, anaweza pata mimba. Kwa sababu mwanamke akiona zile siku zake ni kumaanisha mayai yake imekuwa sawa, anaweza kushika mimba. Na ndio unaona wanawake wengi wakifika 40 years kwenda juu wanakosa hiyo siku zao, maanake hawezi zaa. Na nipata vizuri eh? So sisi ndio funzo letu liko hivyo. Pia maturity ya watu ni tofauti, sawa eh? Maturity ya watu katika sehemu kama hizi zetu za baridi na huko Uarabuni tofauti sana. Unaweza uenda ukapatana na mtoto uko Arabuni, msichana wa miaka 5 ama wa miaka 10 ama miaka 9, ni mtu mzima kabisa, mwili wake umekuwa. So inategemea mpaka na area zenye watu wanaishi. Kuna wengine ni wadogo, kuna wengine ni wakubwa. So mimi sijaona hoja yoyote pale, kwa sababu kwanza Bi Aisha alikuwa na babake akiitwa Abubakar. Babake hajalalamika. Wewe uko Kenya unalalamika.
unalalamikia nini? Baba amepeana mtoto, amepeana na akaolewa,
Baba mtoto ndiye alipeana mtoto. Wewe uko Kenya unalalamika na akaolewa. Ni sawa mimi niende nione msichana hapa kanipendeza, niende niombe baba yake.
na wewe unalalamika nini?
Baba yake anipe msichana na aridhie msichana wangu aolewe na huyu. Alafu wewe uko huku mtaani uanze kulalamika, huyu mbona ameoa huyu bana? Mbona ameoa huyu bana? Sasa wewe tutakuelewaje?
Sasa kati ya wewe na baba nani?
Maanake baba angelalamika tungeona kuna hoja, lakini baba mtoto hajalalamika, wewe unalalamika nini? Sasa wewe unafaa utulie. Kama wewe hutaki kuoa, wewe usioe. Wewe unataka kuoa mke ako na miaka 30, wewe gojea oa wa miaka 30. Wewe ukitaka kuoa mke ambaye yuko na miaka 60, wewe gojea oa, hatujakatazwa.
Oa hiari yako.
Sasa kama wewe unapendezwa na wa miaka 60, wewe oa. Kama wewe unapendezwa na wa miaka 30, oa. Kama wewe unapendezwa na wa miaka 15, oa.
Swali la pili,
Lete hiyo ya pili.
ukisoma Korani 57
Qur'ani 57
piga kuanzia 3 hadi 4.
aya 3 hadi 4.
57:3-4.
Naam.
Yaani watu wanauliza maisha ya wengine.
57 3 mpaka 4.
Ai, na haikuhusu bwana.
Safiri hizo nyanja.
Yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho, naye ndiye wa dhahiri na wa siri, naye ndiye mjuzi wa kila kitu.
Asante. Asante.
Sasa hilo
Yeye, sijamaliza, nafika nne, nilisema nne. Yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi katika nyakati sita, kisha akakaa katika enzi yake, anayoyajua yanayoingia katika ardhi na yanayotoka humo.
endelea.
Unataka niendelee? Na yanayoteremka kutoka mbinguni na yanayopanda humo, naye yu pamoja nanyi popote mulipo, na Mwenyezi Mungu anaona mnayoyatenda yote
Yeah. Sasa Mwenyezi Mungu anajua na anaona tunayatenda yote.
yote,
Anajua hakuna mwenye aliwahi kuwa kabla hajakuwa, si ndio? Na yeye ndio mwanzo na mwisho. Sasa ili swali lenye nataka kukuuliza pia, kama kuna Mkristo ataweza nijibu ni sawa tu, kwa sababu naona tu ni kama kuna maandiko ya Kristo inaambatana na hiyo. Swali langu ni kwamba kama Mungu anajua kila kitu kilicho sahizi, kitakachokuja na kilichopita.
kitakachokuja, kilichopita, yote anajua,
Sasa kuna huyu Adamu aliumbwa akawekwa katika huko bustani Edeni, alafu akawaambia msile tunda, kwa sababu kila tunda mtafanya nini? Mtakufa. Sasa najiuliza, ikiwa Mungu alijua akiumba binadamu hapo, kwa sababu anajua yale yatakayofanyika, kwa nini aliruhusu Adamu ale tunda na anguke na mauti impate?
Asante sana. Swali yako nzuri sana. So Mwenyezi Mungu alikuwa anajua Adam atakula tunda na nini, kila kitu Mwenyezi Mungu alikuwa anajua, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila jambo.
na ni mpango
Ila ilikuwa ni mtihani kwa Nabii Adam. So Mungu alikuwa amemwekea Nabii Adam mtihani, lakini Adam kwa ujuzi wake na nini yake akamuomba Mwenyezi Mungu tauba. 20 120 Qur'an. So na ndio unaona sisi hatubebi chochote kutoka kwa Adam, atutubebe dhambi ama nini, hakuna.
20 na 20.
Na ndio Adam ataulizwa kwa yale aliyoyachuma na sisi na hakuna hiyo ni story ya Biblia ati aliambiwa kila tunda atakufa.
Na hakuambiwa asikula tunda atakufa. Kuna mahali ameambiwa
Hakuambiwa hiyo, ilikuwa ni mtihani amesemewa. Hiyo ni kwa Biblia yenu, lakini kwa Qur'ani ni mtihani aliwekewa, kwa sababu binadamu anawekewa mtihani.
mtihani.
Mungu anakuwekea mtihani, na ndio Mungu ametuambia ukianguka mtihani amekuwekea pia mlango ya kutubu. Yaani Mungu wetu anatupenda zaidi. Atuwekea mlango ya kutubu. Sikiza Mungu anasemaje.
Lakini shetani alimtia wasiwasi,
Asante.
alimchokoa chokoa, akamwambia, ewe Adamu, je, nikujulishe mti wa umilele na wa ufalme usiokoma?
Asante.
Basi wakaula wote wawili, na uchi wao ukadhihirika, na wakaanza kujibandika majani ya peponi humo. Na Adamu akamkosa Mola wake na akapotea kidogo njia.
Sikiza, na Adamu akapotea kidogo njia, maanake kateleza.
Kisha Mola wake akamchagua na akamkubalia tauba yake na akamwongoa.
Kisha Mungu kabisa. So Mungu alikuwa anajua hii mpango yote, na ilikuwa ni mpango Mwenyezi Mungu ameuweka ili wanadamu waweletwe sasa hapa duniani, kwa sababu Mungu ameiumba dunia na lazima wanadamu waje hapa duniani ndio wafanyiwe sasa mitihani hapa duniani, kisha wafufuliwe hapa hapa duniani ndio warejeshwe peponi.
Wawe hapa duniani
Sawa? So Mungu anajua hata miaka milioni kitakachotendeka. Wewe kabla hujazaliwa Mungu anajua utazaliwa na nani, utaishi miaka ngapi, utakula chakula ngapi, utapumua hewa kiasi gani.
anajua kwa kiasi gani na utakunywa maji lita ngapi duniani.
Mungu anajua. Na Mungu alikuwa anajua na utakuja hapo utasimama mbele ya Waislamu na utasilimu ama utakataa. Mungu anajua. Lakini wewe naona ni kama utasilimu.
Kwa tayari mimi nakuona tu,
Unaona eh? Mungu anajua. Na ndio unaona kuna watu unawahubiria lakini wanakataa, na kuna wengine wakihubiriwa wanakubali. Pia manabii ilikuwa ni hivyo, manabii walikuja wakahubiria watu, kuna wale walikubali, kuna wale walikataa. Lakini Mungu kwa sababu hataki kudhulumu nafsi, anataka nafsi na mwanadamu akapatiwa choice ya kuchoose. Unaweza choose ya kwenda hii njia ama hii, Mungu akakuwekea wepesi. Sije ukasema mimi sikufikiwa na ujumbe wala kitu chochote.
lakini imekufikia.
So Mungu alikuwa anajua hii mambo yote kuletwa duniani, tumeletwa kwa ajili ya kufanyiwa mtihani hapa duniani.
Sasa kama
Na ndio ukituambia ati kuna mtu amekuja afe kwa ajili ya dhambi yetu, tunaona hiyo unatudanganya, kwa sababu hatungeendelea kufanyiwa mtihani. Maanake tunaendelea kufanyiwa mtihani mpaka mtu yule atakayefaulu, atakayeongoka hapa duniani. Hapa duniani hakuna kuokoka, kuna kuongoka. Na kuongoka ni vipi? Unakuwa kama mtoto mdogo.
Hivyo Waislamu mnaamini kuna rehema,
Rehema iko, rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwanza tunaingia peponi. Hakuna mtu anaingia peponi kwa ajili ya matendo yake, kwa sababu Mungu akiweka katika mizani akakuweka kwa kila kitu na ukaripishwa kwa ile rehema. Mungu akikuuliza, unajua kuna neema nyingi watu hawajui wako nazo. Sasa Mungu akwambia hapa tunaweka mizani vizuri, wewe ulifanya hivi, na Mungu anakulipisha kwa neema. Kwanza kuna neema wanadamu wako nayo hawajui. Kwa mfano, unatoka nyumbani unatembea na miguu, unaona ni jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida, ni neema ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu hawatembei na miguu, ameparalyze. Neema kubwa sana kutembea, neema kubwa sana kuona na hii macho, ambao kupumua neema kubwa.
kupumua, ndugu yangu,
Kuna watu wanapumua na nini? Unapata vizuri? So sisi tunaamini neema ya Mwenyezi Mungu na rehema zake ndio tunaishi nazo.
kusikia ni neema, ndugu yangu.
Sio kwa uwezo wetu. Hata kupata mali hatupati kwa akili zetu. Wangapi wako na PhD wamelalisha hapa na hawana mali? Wangapi hawana hiyo PhD na wanaandika mtu ako na PhD? Ni rehema ya Mwenyezi Mungu na neema za Mwenyezi Mungu, ananeemesha amtakaye.
alafu mnaamini msamaha.
Msamaha. Tunaamini sana msamaha. Mwenyezi Mungu anawasamehe waja wake. Lakini wale wanaotubu tauba ya kisawasawa kwa Mwenyezi Mungu, sio uwe na kiburi kwa Mungu, hapana.
Sasa swali langu, ikiwa mnaamini kuna rehema, kuna msamaha na pia nehema, kwa nini mnaamini hii doctrine ya jihadism ama jihadist concept?
Naam. Hii tunaiamini
Hebu ichape kwa hapo Quran 22 39.
22:39. Hiyo lazima tuiamini bana.
Hiyo lazima tuamini bana, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, utakataa?
22:39 hiyo tunaiamini.
22:39.
Wacha tumalizane na hii ya jihadi. Naona anataka kuwa mujahidina mzuri sana huyu.
Wanataka kuwa mjahidina, hakuna shida.
22:39 tusikie.
39. Wameruhusiwa kupigana, wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa, wale wanaopigwa kwa sababu wamedhulumiwa.
Kwa nini? Kwa nini? Swali yako gani hapo?
Sasa ukipigwa kofi utapeana
Sasa
Sisi tumeruhusiwa hivi. Kwa mfano mimi nimetoka Kiambu, sawa eh? Kuja watu waseme hii Kiambu ni yetu, tunawapiga tunawatoa hapo, waanze kutupiga. Inatakana tutoroke, tuchukue blanketi na watoto. Oh, tunatoroka tunaenda kutafuta. Hakuna, lazima upambanie ardhi yako.
ndugu yangu,
Hata Kenyatta alisema hakuna nchi moja ya Kenya itaenda katika sehemu nyingine, tutapambana. Hala, sasa ingekuwa hakuna hiyo, kila mtu angeamuka kama ule mwingine aliamuka sijui ni wapi Uganda ama wapi, ati anasema nchi imefika hapa sijui wapi. Sasa Wakenya watoroke, ati imefika Naivasha, alafu Wakenya wangetoroka, singekuwa imekatwa Naivasha, alafu wengine waamuke hivi waseme hao imefika Garissa, ikatwe hivyo.
mpaka Naivasha utakubaliana
Mwingine amuke aseme hii imekuja Mombasa, imekatwa mpaka hapa, tutabaki na nini? Na ndio unaona hata nchi wameweka jeshi.
tutabaki na nini?
Ile jeshi sio kule chakula tu, ni mtu akileta kinyokonyoko anashughulikiwa.
Ananyoroshwa.
Hey, lazima udefend my friend.
Tuseme kwako nyumbani mwizi akaingia akachukua TV, utaambia hata remote ndio hii.
Unajua nyinyi sijui mnakuanga na imani aina gani? Kuna kitu unaambiwa lazima udefend yourself wakati umeonewa. Sawa? Si ati mtu ile shamba yako uko pale, wewe uko pale, uko na title, uko na kila kitu, ati akuja aanze kukuzaba makofi, ondoka hapa nini? Hapana. Kwanza utapambana naye kabla mjafika kotini. Ndio mkaamrishwa huko baadaye, lakini kwanza mnapambana pale. Sawa? So hawa wanaambiwa wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa kwa sababu wameonewa. Naibara vizuri kama Wafalestini wanakubaliwa, wamepigana mpaka saa hii vita imesimamishwa. Alafu mtu anakuambia anakuhamisha kwako uende wapi? Yaani mtu akuja aseme anatuhamisha Kenya, tuende wapi?
Sasa Kenya tupeleke wapi?
Hapa hapa tutapigana vyenye Maumau walipigana. Maumau walijaribiwa kuhamishwa hivyo. Maumau walikuwa wanachukuliwa ni babu zetu, wanawekwa katika camp.
Camp.
Wakati walikaa wakaona, hai, nchi yetu tunakaa kwa camp, hakuna, wakaingia msituni. Leo ndio unaona unatembea kifua kifua Kenya. Kuna wanaume walikufia hii ardhi, wanaitwa Maumau.
Sasa wewe ulikuwa unataka Mau Mau wakae tu walie tu, wakae kwa kambi wakilia?
Na bali ya kupigana, si mnaweza suluhisha kwa ile njia mzuri bila vita.
Kabisa kabisa.
Njia nzuri.
Kama mtu amekuja na njia nzuri, inasuluhishwa na njia nzuri.
Pole tu.
Mtu akija aseme hii ardhi ni yangu, mnachukuana mnaenda kotini, inasuluhishwa. Lakini mtu akija na vita, ai, huwezi tena mkimbia kimbia pale, hapana. Lazima umguzeguze 1 2 3, alafu muende kotini vizuri. Kwa sababu kakupata kwako. Na mtu akikupata kwako hata hana kitu, hawezi kwenda kukustaki hata kwa polisi. Kwanza anaulizangwa, wewe ulikuwa kwa nani? Mbona ulienda kwake kwanza? Wewe kwanza uko na makosa, wewe kwa ndani. Mbona ulienda kwake kupigana kwake? Territory ya mtu huwezi kuingia. Hapana. Hata polisi wakija ati umestaki ati nimepigwa, polisi anakuambia umepigwa, umepigiwa wapi? Kwake kwa nyumba. Ulikuwa unafanya nini kwa wenyewe kwa nyumba? Wewe kwanza unawekwa pingu kwa sababu wewe ndio umepeleka uchokozi kwa wenyewe.
Sawa, sisi Wakristo tunaamini
Nyinyi wa Kristo ukipigwa
Nyinyi wa Kristo.
msamaha unaweka ingine.
kofi unaweka ingine.
Hebu acha nikupige moja. Acha nikupige moja alafu ndio uone.
Nyang'anywa hii na peana hata
Ukinyang'anywa koti hata suruali unatoa. Si unaona Wakristo wasi wazuri.
Ai, ni wazuri.
So mimi nashangaa wale watu wanapiganga ngeta. Si wapige Wakristo tu ngeta, kwa sababu ukipiga Mkristo ngeta anasema anakupatia hata ile iko huku ameficha.
Wakristo tu simu
Sasa hii imani ya
hata tumnyoroshe
anasema ati ukinyang'anya yeye hii shati hata trouser anakutolea na kiatu anakupatia na soksi.
hata suruali pia.
Hiyo imani mimi sijaiona.
Imani hakuna duniani, imani kama hiyo hakuna.
Imani kama hiyo hakuna.
Hakuna hiyo kitu kama hiyo.
So time nayo imekimbia, lakini umetufurahisha sana ati Wakristo imani yao. So leo nikikuja kwako nichukue TV utanipatia hata remote, si ndio?
Hata remote tunapeana.
nitakupea.
Utanipatia. Na kesi ndio nyinyi mmejaza hapa kwa chief nyinyi wenyewe Wakristo.
Mnapelekanga kesi.
Nyinyi watu wa ajabu. So ya mwisho ni kesho inshallah, jua linatua, tunaenda kuswali magharibi.
Tukutane kesho. Tunaenda
So kesho mapema, lakini tumefurahia sana kusikia Wakristo. So nikiona 100 nikikunyang'anya unanipatia 500. So hakuna tatizo.
hakuna shida.
Inamaanisha msamaha, sio literally msamaha.
Si ndio hiyo msamaha sasa. So kesho inshallah. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.